Msako kwenye baa kando ya chuo kikuu cha Moi, kaunti ya Uasin Gishu, ulibaini kuwa baa 14 eneo hili hazina leseni ya kufanya biashara. Bodi ya udhibiti wa pombe ya kaunti ya Uasin Gishu inasema kuwa ilipata malalamishi kuhusu baa hizi kutoka kwa umma.
We have come here today to crack down on the issue of illegal businesses that are operating at Moi University. As a county, as a government, we decided that we are not going to license any bar near any learning institution in this county. We followed the 300-meter rule that any institution has to be 300 meters away from any learning institution. And this is what actually prompted us to close down this place.
Watu watano walikamatwa katika msako huo na kushtakiwa kwa kosa la kuuza pombe bila leseni ya biashara. Inaarifiwa kuwa pombe hiyo huwaathiri wanafunzi wa bewa kuu la chuo hicho ambao hushinda kwenye vilabu kutwa kuchwa.
Most of the students were not going to classes. They were spending most of their time in the pub. And I want to believe that from today, the system is going to change and we are going to see a student performing well in classroom assignment.
We want our students to be responsible citizens. As you can see, there are very many bars here, 14 of them in a very small place, and none of them has a license.
Legalized brews were also being taken. So I think however much that we are going to do this, it should be done within the confines of constitution.
Watano hao watafikishwa mahakamani Jumatano ijayo kujibu mashtaka hayo.
Sasa mimi DC huyo ameniambia ni fitina na ni fujo. Hii ni pombe kama sio pombe.
Wakati huo huo, wakazi wa Kinangop na mbunge wao Stephen Kinyanjui walighadhabika walipopata pombe ikitengenezwa katika kiwanda kilichofungwa hivi majuzi.
Na hii ndio pombe nakwambia unapika mchana na usiku ndio hii. Na ulikuwa unakataa. Hii si DC hawakuacha. Deputy Commissioner na OCPD walipokuja hapa hawakuacha chochote na commissioner.
Hata wakuona kitu kama hiyo.
Na ethanol lazima mtoe, mpende msipende. Otherwise hizi nyumba zote zinaenda chini.
Mbunge huyo anataka maafisa usalama pamoja na wale wa mahakama kuhakikisha kuwa wanaopika pombe hiyo wamechukuliwa hatua za kisheria. Na katika mtaa wa Kasarani hapa jijini Nairobi, lita 60,000 za pombe isiyoruhusiwa zilimwagwa. Mandhari yaligeuka kuwa mithili ya mto na msako unaendelea.